Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo, na ikiwa tunatoa sasa sehemu ya 4 ya somo linalohusu namna ya kumsikia Mungu na kumwelewa. Tunakukaribisha sana popote ulipo, unapotufuatilia na kwa sauti au unapotutazama. Na kabla ya yote tunaomba tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kipekee sana kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu. Bariki ujumbe wa neno lako ili Baba, kila utakapofika ukaguse maelfu ya watu, ukabadilishe maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa neema yako na asante kwa kipindi hiki. Amen. Na tulimaliza sehemu ya tatu tukisema jinsi Mungu anavyozungumza ukamsikia kwenye ndoto. Sasa tunaingia katika sehemu yetu ya 4, tunaangalia anavyosema kwa njia ya maono na ukamsikia. Unaweza kumsikia katika maono na ukamwelewa. Na katika Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu. Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Sasa unaona njia hii ya nne Mungu anayotumia pia kusema mpaka ukamsikia ni kwa njia ya maono. Maono ni ile picha ya wazi. Katika vipindi vyetu vya kwanza kabisa kutoa, tulizungumza jinsi Mungu tulifundisha kipindi jinsi Mungu anavyozungumza. Na sasa hapa tunaona njia nyingine ambayo anazungumza kwa njia ya maono. Unaweza ukamsikia katika maono akisema. Kwa hiyo anasema watumishi wake ataachilia roho wataona maono. Anasema minara ya moshi, maono katika mbingu, maono katika dunia, wataona maono, wazee wataota ndoto. Sasa kuona maono maanake ni kuona picha ya mbele. Maono ni picha ya mbele, ni picha ya mbele. Na ile picha ya mbele ilimtokea pia mtumishi wa Mungu Paulo katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 5 mpaka wa 9 utaweza ukaona pale anasema, sasa basi peleka mtu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro. Na hii Matendo ya Mitume sura ya 10 unaona ni kuhusu Kornelio, alitokewa na aliona maono ya malaika. Ukisoma katika ile Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitaliano, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana. Unaona pale kwenye mstari wa 3 anasema akaona katika maono waziwazi. Kwa hiyo aliona maono saa 9, akaona malaika akizungumza naye akamwambia kwamba wewe tumeziona sadaka zako. Mungu alikuwa anazungumza naye kupitia kinywa cha malaika kwamba nimeziona sadaka zako na nimeyaona maombi yako. Kwa hiyo kuna wakati kama alizungumza, manake alimsikia yule malaika aliyekuwa anazungumza naye. Kwa hiyo anatumia njia hiyo ya maono. Kwa hiyo ukisoma katika mstari wa 9, kama wewe kusoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 9, anasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona, kuona maanake aliona maono, mbingu zimefunguka, chombo kikashuka kama nguo kubwa inateteremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne minne na watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikasema. Unaona, katika maono kuna kumsikia Mungu katika maono. Akasikia sauti, maanake akasikia sauti katika yale maono ikisema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sikula kamwe kitu kilicho kichafu au kinajisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Kwa hiyo Mungu unaweza kumsikia sauti yake katika maono. Na hichi ndicho kitu ambacho watu walikuwa wafahamu. Wanafikiri katika maono ni kuona tu. Hapana, katika maono pia kuna kusikia sauti. Kuna miongozo ya sauti ya Mungu katika maono. Na hii iko katika Matendo ya Mitume 10. Unaona hata Kornelio aliona malaika, lakini alisikia pia alisikia sauti ya maelekezo. Unaona Petro aliona malaika, lakini alisikia sauti baada ya kuona kile chombo kilichoshuka, lile pazia lililoshuka kutoka mbinguni, mbingu zilifunguka na akasikia sauti kule. Kwa hiyo Mungu pia hutumia maono kusema. Sasa mtu mwingine ambaye aliwahi kuona maono ni Yosefu. Ni Yosefu. Ni Yosefu ambaye alikuja kwa ajili ya kumsaidia Yesu asiuawe na Herodi. Alimtokewa na malaika akiwa amelala ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 2 utaona pale walikuwa wanatokewa, wanawaona malaika katika njia ya maono, na waliambiwa wamchukue Yesu wamkimbie wakamfiche Misri, kwa sababu Herodi alikuwa anatafuta watoto wa kiume awaue. Lakini Luka sura ile ya 2 ukisoma katika mstari ule wa 9 anasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'aa pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Unaona? Kwa hiyo unaona hata katika kuzaliwa kwa Kristo, watu wale wachungaji waliona maono malaika akiwatokea na akawa anazungumza nao. Kama alikuwa anazungumza nao, manake waliona maono, lakini walisikia sauti iliyoko kwenye yale maono. Kwa hiyo sasa Mungu pia hutumia njia hiyo ya maono katika kusema. Lakini kuna sauti pia peke yake. Sauti pia peke yake. Na hii sauti peke yake watu hawaielewi. Unaweza ukawa tu hata unatembea ukaisikia sauti ya Mungu inakwambia usiogope. Na wewe ukaanza kusema jamani, kwa nini naambiwa nisiogope? Kwani mimi naogopa? Katika Zaburi ya 95 mstari ule wa 7. Unaweza ukawa njiani ukasikia sauti yake. Unaweza ukawa peke yako ukasikia sauti yake. Na ile sauti ikakuambia neno fulani. Haraka sana lichukue lile neno kwa uangalifu mkubwa na kwa umakini mkubwa, kwa sababu Mungu anajua mwanzo wa kitu tangu mwanzo. Mungu anatangaza mwanzo wa jambo, mwisho wa jambo tangu mwanzo. Kwa hiyo jifunze kusikia hiyo sauti ya utulivu ambayo unaisikia hata ukiwa mwenyewe. Naamini ya kwamba utavuka na utapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita ukiweza kufuatilia vipindi hivi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa kusema na mtazamaji wetu. Asante kwa kusema na msikilizaji wetu. Si kwa maneno mengi sana mtu anaweza kujengwa, lakini bali hata kwa maneno machache yaliyojaa hekima na roho, mtu anaweza akajengwa na akavushwa. Bariki kipindi hiki cha neno lako Bwana. Najua kuna wengi ambao umekuwa unasema nao hawakuelewi. Hebu rudi ukaseme nao tena. Tumeona katika ile Yona sura ya 2 na jinsi ulimjia Yona mara ya tatu. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya tatu na mara ya pili kusema ondoka uende Ninawi. Ni sauti ilikuwa inakuja. Yamkini kuna mwingine ambaye amekuwa akisikia sauti ikija ikizungumza naye, lakini akaona watu badala ya kukuona wewe. Najua hata katika lile neno la Samueli wa kwanza sura ile ya 3 Namna ulikuwa unamuita Samueli, lakini Samueli akamuona Eli badala ya kukuona wewe. Wapo watazamaji na wasikilizaji wengi ambao umekuwa ukiwaita, wanasikia sauti lakini wanafikiri wanaifananisha na ya mtu, kumbe ni sauti yako. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wawezeshe sasa kuisikia na kuitofautisha sauti yako na sauti ya mwanadamu. Katika jina la Yesu, wengine waone maono. Katika jina la Yesu, wengine wasikie sauti na wakakuelewe. Asante kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Naamini kupitia ujumbe huu umewajenga sana. Katika Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Basi unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kupitia namba 0759044115 au namba ya Tigo ambao kwa sasa ni mtandao wa Yasi kupitia namba 0676237816. Ikiwa una jambo linalohitaji ushauri au maombezi, basi usisite kututumia katika namba zetu. Kwa wale wanaotufuatilia kupitia vyombo vingine kama simu na kompyuta, basi unaweza ukapata namba hizo zinatembea kwenye kioo cha simu yako. Mungu akubariki sana na asante kwa kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia. Amen.